Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema?
Utojutia muda wako kwa TV.
Yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake Hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa na mna enjoy life. Karibu sana, leo ni siku nzuri. Kama unavyoona mic ni nyingi kibao. Tunapiga mastori na msanii maarufu hapa USA anaitwa NANARE. Tuko naye leo tuko na Son TV, Family TV, Drama TV na Utaipenda TV chama la wana. Tuko hapa tunapiga mastori. Mambo vipi msanii mkubwa NANARE?
Poa poa, mzima ndugu yangu.
Mzima, uko poa?
Ya, nashukuru inshallah.
Kwanza siku ya leo una kitu gani cha kuongea kuhusu siku ya leo?
I'm happy maana nimekutana na nyinyi pia, you know we never met. Ndo tumekutana. So I'm so happy kukutana tofauti tofauti. And nimekuja hapa kumsupport pia mdogo wangu ya.
Okay. Kitu kama hiki ambacho kiko mbele yako, pengine media karibuni zote zimekuzunguka, kinakufundisha kitu gani?
It's all about the love. Ni upendo tu na kusapotiana. So hivyo vyote vitu vipo ndani yake. So I believe ni upendo na support. Kama umefika hapa na kama tunafanya interview, it's just about the love and na support pia.
Okay.
Yeah.
Hiki ambacho ameenda kukifanya mdogo wako Gaspar, una kitu gani cha kuongea kuhusu hiki yeye ambacho yeye anaenda kukifanya usiku wa leo?
Kwanza nimpongeze kwa hatua aliyopiga, maana it's not that easy. Pia vile vile nipongeze wasanii wote ambao wanafanya hichi kitu, maana ukiangalia vizuri mwaka jana au mwaka juzi wasanii wengi walikuwa wafanya ya mambo ya EP ya album, lakini tumefika hatua wasanii tunafanya hivi vitu, wasanii wengi tunakutana kama hivi, so it's all about the love na muziki unazidi kwenda mbele, so tuko next level right now, that's what I see.
Okay.
Labda ningependa niongezee hapo na wewe labda kuna itatokea siku na ukaja ukatoa EP yako.
Unajua mimi ni msanii, so you never know, one day itatokea ya I believe so, itatokeaga siku moja, sijajua kesho au lini, but itatokeaga, yes.
Kwenye hiki kitu ambacho Gaspar amefanya umejifunza nini hapa cha ambacho na unaweza ukaona hapa mdogo wangu ameupiga mwingi sana?
Kitu ambacho nimejifunza na ambacho nimegundua, upendo. Wasanii tunapendana na TV pia zinapendana, maana ukiangalia vizuri mbele yetu hapa kuko TV nyingi, wasanii wengi wamekuja, wengine wametoka masteti, wengine wametembeza gari. So mpaka mtu apate nguvu ya kutembeza gari yake kuja hapa ni upendo. Mpaka mtu achukue ndege kuja hapa ni upendo. So we love each other, tunapendana sana wasanii.
Kwanza mimi ningependa nizungumzie kuhusu swala la mapokezi. Mapokezi yalikuwa aje? Yaani kuna changamoto yoyote ambayo ulipitia kuhusu mapokezi yako kwanza?
Changamoto sijapata to be honest. So nimefika hapa nimepokelewa na watu wangu and sijaona changamoto yoyote, everything was good, kila kitu kilikuwa sawa to be honest.
Okay, labda kuhusiana hiki ambacho amekifanya mdogo wako Gaspar, na nadhani ushahudhuria baadhi ya event nyingi sana. Ni utofauti gani ambao umeuona ambao ukilinganisha huu wa Gaspar na zile event zingine?
Utofauti ambao nimeuona, hawa majamaa wamejipanga vizuri sana. So yao organization siwezi nika complain sana, but wamejitahidi sana, wamepiga hatua kwenye kuorganize vitu. So that's good thing, kwa sababu event nyingi utakuta organization yao inakuwa haiko sawa, but hii at least is good. Yeah.
Okay. Tukiachana mambo ya hii party, tukurudishe katika maisha yako ya kawaida kule mtandaoni. Wewe ni mtu ambaye ukiamua kufanya jambo pengine inakuwa kwa ukubwa. Ni kitu gani kinakufanyaga wewe unafanya vitu kama vile labda una trend lakini wengi wanakuponda lakini bado unasimama kwenye msimamo wako?
Mimi sijai kufanya jambo, kila unachokionaga kwenye mitandaoni kuhusu mimi basi ujue ndio kimetokea. So nimekuwa msanii ambaye natukana napitia changamoto nyingi sana, nakutana na changamoto nyingi sana. That's why unakuta natukana wengine hivyo hivyo, but ni changamoto tu za maisha, lakini yeah, nishazoea.
Yeah, unaweza ukawaambia nini wale watu ambao wanasemaga NANARE ni msanii wa kiki sana afu sio kweli unakuwa unatupiga piga sana?
First of all, mimi sio msanii wa kiki, alafu pia cha pili, mimi ni mtu ambaye huwa nina imani yangu peke yangu. So mimi nikiamini kitu cha kwangu, wewe hata useme nini, utukane, usifie, nikiwa ni imani yangu basi nitaganda hapo hapo. Labda univunje imani, na kunivunja imani mtu kama mimi sio rahisi sana. So mimi ni mtu ambaye nikiamini kitu basi nabaki hapo hapo. So ukiniambia sijui kikia, sijui najua, nikishaamini basi ndo basi. So mimi ni mtu ambaye huwa nina imani kwenye jambo langu. That's why unaonaga vina legit, vinadumu sana.
Okay. Kuna wale watu ambao waliamini labda ile tukio ya mke wako kwenda kwao ukaonekana mwanamke hotelini, Wengi baadhi waliamini kwamba labda ni kitu ambacho ulikitengeneza, pengine ni kiki.
Yeah.
Una kitu gani cha kuambia sasa mashabiki zako ambao pengine walikuwa na wasiwasi kuhusiana na kile kitu?
Yes, ile ilikuwa sio kiki and that was true. Wife alikuwa ameondoka nyumbani, lakini inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu right now asharudi home na tunaishi.
We na ule dada ambaye sijui anaitwa nani tena ule demu?
Nani?
Ule ambaye ulikuwa naye hotelini. Faima, yaliishia wapi yale mambo? Wewe naye mwafaka ulikuwaje?
Tuko washikaji right now.
Kwaje kwanza?
Yule mshikaji wangu, rafiki yangu, tunapigana simu, tunaongea, tunapiga tu story. Lakini mambo ya mapenzi tushafunika already.
Kwanza kuhusiana na ile video ile ilikaje kwanza, mliweka mtu wa shuti au ilikuwaje kwanza?
Unajua vitu vinatokea automatic. Unajua huenda tunafanya interview hapa, mtu ananirekodi na hatujui. So ile tulirekodiwa tu bahati mbaya. Unajua unaenda sehemu hujui pako watu wangapi, hujui kuna wanani na nani. So ilitokea tu tukarekodiwa, basi wakapost.
Kwa hiyo zile tetesi za kusema NANARE anatoka na Faima kimapenzi zilikuwa ni kweli kipindi hicho?
No really, she's my friend. Ule ni rafiki yangu bro.
Friend kwenye hoteli bro.
Nilikuwa namshindikiza.
Alikuwa anaenda kufanya nini mtoto wa kike kule?
Ndo sijui. Nilikuwa naenda kumkutanisha na mtu wake.
Aya.
Mbona kama unatupiga hapo jamaa?
Nilikuwa naenda kumkutanisha na mtu wake, ana boyfriend wake yule, alafu anataolewa. Inshallah huu mwaka anaweza kaolewa.
Wewe ukaenda namshika shemeji yako.
Naona kama anamshika mshika pale.
Asi mtu na rafiki yake, alafu pia yeah, bi wanambusu hivi ni shemeji yangu.
Mnashikana shikana nini kiuno nini?
Mimi kakaangu anamkiss kabisa.
Ah, sema kaka unatukwepa sana.
Hapana, mimi nakwambia, so mashemeji zangu wale. Na muda tunaweza tukakumbatiana, tukakisi, something like that.
Okay, tukiachana hilo, baada ya ile tetesi kuwa kubwa na watu wakaona tukio limeenda kwa ukubwa kabisa. Uliachia ngoma. Mapokezi ya ile ngoma yako ulionaje?
Mapokezi ya ngoma yangu nilitoa ngoma ya Nihurumie. Mapokezi ya ile ngoma ilikuwa ni mapokezi makubwa sana, alafu ile ngoma ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana, which is kila siku anashukuru na ngoma zangu zinapokelewa kwa ukubwa. Mimi ni msanii ambaye nikitoa ngoma lazima watu watajua. Naonaga wasanii wengi wanatoaga ngoma unakuta mji upo kimya, watu hawajui jamaa ametoa ngoma, unasikia fulana ametoa ngoma, nilikuwa sijui. So that mean watu hawapi ile attention. Lakini mimi nimekuwa baadhi ya msanii ambaye nikitoa ngoma watu wanajua, which is na appreciate sana. Nashukuru sana. Unajua ni but it's not that easy. Yeah.
Kwanza mimi ningependa nizungumzie kuhusu issue ya Gaspar. Leo umejipangaje kuhusu kuperform?
Hichi kitu nimekisema pia kwenye Kaka Jambazi TV na Ga Power that performance nitakayoifanya naamini itakuwa ni performance kubwa. Hicho ndo nachokiamini mimi, japokuwa sijajua reaction za watu pia, maana unajua sometimes unaweza ukaamini kitu kumbe watu wakachukulia simple. So I believe ni kitu ambacho kitakuwa kikubwa. Wenyewe mtaona. I believe that. Yeah.
Okay.
Yaani kwa leo tunasema kaka NANARE anaenda kuandika historia mpya.
Dogo Gaspar kwa makini sana, maana
Asipoangalia utampiga chini kabisa.
huenda kesho asisikike. Mimi ndo napeleka IP, napeleka nani yake, sherehe yake tomorrow. I believe that. Maana atakachokifanya lazima kiondoke.
Okay, nadhani ushaongelea kuhusu hilo jambo, nataka tu kujua kwa nini uliamua kuishi na mke wako yale maisha ya mtandaoni mnayoyaishi?
Is because unajua mimi mwanzo nilikuwa sipendi maisha mitandaoni like that. Lakini unajua jina langu likuja kwa kubwa, so ikanilazimu nifanye hivyo. So the only thing I can say, me and my wife, we are superstar. Sisi ni ma superstar. Believe or not, ukatae ukubali, sisi ni ma superstar. So kwa hiyo kama sisi ni ma superstar, lazima tuishi ki superstar. So maisha yetu hapo mitandaoni sana, a lot. Kuna vitu vingine unajua, kuna vitu vingine hivi na hatupendi viende mitandaoni, lakini kutokana sisi na watu ambao tushajulikana, sisi ni ma superstar, tunajikuta tu vinaondoka, huwezi ukazuia she. Yeah, tunaishi tu katika maisha hayo.
Kwa upande wa familia ampitii changamoto kuona nyie mnaishije hivyo nani?
Unajua mimi ukweni kwangu, familia yangu, babangu, mamangu, ndugu zangu, they are very understandable. Wanaelewa kazi yangu sana. Yaani wanaheshimu nachokifanya na wananielewa sana. Unajua kuna wengine wasanii wao hawafanyi kitu, wanaogopa familia. Oh, mzee wangu, oh, ukweni kwangu, lakini mimi ukweni kwangu bro, wananielewa sana and wanajifeel so special about that.
Mke wako alivyoonekana airport, tuliona kuna video, kuna mama fulani alirekodi afu akasema ule mama ni sauti ya mama fulani hivi wa kambini nini amenitumia.
So siku ambayo wife alikuwa anaondoka, kuna mama alirekodi. Unajua kwenye airport huwa kunatumika wa African pia wa kusafisha mandege, wa kusafisha pale chini.
Yeah.
So kuna mama alimrekodi, akaanza rekodi, akatumia watu. Even ule mama simjui to be honest.
Ule alikuwa ni ndugu yako au tu ni mama tu?
So simjui, yani nilionaga tu mitandaoni tu imepostiwa. Hata bibi yangu pia hamjui yule mama. So alijaribu Kunani kutaka kujua ni nani, lakini hatukujuaga ni nani. Until now sijui ni nani yule mama. So video tu iliendaga tu sasa.
Na pia kukavuma na audio fulani hivi ya mdada, sijui ni mama yule, wakasema ni mdada fulani wa Afrika ule anakuwaga anaigiza ma movie mama sijui Tausi anaitwaga Tausi, ndio ambaye alikuwa ametuma ile audio, sijui nayo imekaaje kwanza.
Audio ya
Ile audio alikuwa sema NANARE au tolewa ne mwana, so
No, ile audio ile ilikuwa ni family bro, ile ilikuwa ni familia yangu kabisa, ilikuwa inasema vile. Yule baba aliyesema kwenye upande wa family alikuwa ni babake mdogo, anakuja kunikanya mimi. Na ile voice, kuna nyingine voice ilivujishwaga hivi, huyo pia alikuwa ni mamangu mdogo, ile voice ikavuja. So ilikuwa ni family in short. Yeah.
Okay, labda tukupe neno la mwisho kwa mashabiki zako kutokana na usiku wa leo ambao umejipanga kibabe zaidi.
Niwaambie first of all nawapenda sana and I believe kwenye event pale kwenye ukumbi kuna watu wengi ambao wanasubiri kuniona, wanataka waone NANARE atafanya nini. Niwaambie tu kitu kimoja kwamba sitowa disappointed kabisa. I believe show yangu itakuwa ni ya kihistoria, performance yangu itakuwa ni performance kubwa. Yes.
Okay. Watazamaji, kama mlivyoona tumeupiga mwingi na msanii NANARE na ni usiku ambao wasanii wako busy kuperform, mambo ni mengi. Leo tuko Sun TV, Family TV, Drama TV na Utaipenda TV, chama la wana. Tumeupiga mwingi na msanii NANARE na tumemaliza kama hivyo. Tulikuwa na usimu mwenzangu hapo, labda ajitambulishe.
So mi kwa majina naitwa Crazy Rich Mlomo wa Basoka, so yeah.
Mlomo hapa soka badi moi. Niko poa, Shabani Osée kutokea Portland, Oregon. Leo tuko Kansas, Missouri. Tuko bien. Bye bye.
Tuko bien. Ududu.
Hello, mambo vipi? Naitwa Ezai Kizenga. Hii hapa ni Sun TV. Kama hii mara yako ya kwanza unatembelea na channel yetu hapa, fanya kama na subscribe, like, lakini pia usisahau kushare. Sun TV tuko bien. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.